Hakuna shaka kwamba Wakenya wanapenda kuchukua mikopo kupitia programu za kukopesha za kidijitali. Ni njia wanayoidai kuwa ya haraka na ya kushughulikia dharura walizonazo.
Manake hali ya uchumi nayo imekuwa sio nzuri, unajipata kuna gharama nyingi za maisha zimepanda, kwa hivyo unajipata lazima ukope kope hapa na pale.
Ingawa dawa ya deni ni kulipa, mbinu zinazotumiwa kuhakikisha waliotoa mikopo wanalipwa hazijawafurahisha wanaokopa. Inasemekana kuwa kumekuwa na vitisho, ongezeko la viwango vya riba na ukiukaji wa uhifadhi wa data za wahusika. Kupitia notisi iliyotolewa na afisi ya ulinzi wa data, kampuni 40 za kutoa mikopo zinachunguzwa kuhusu ukiukaji wa kanuni na utumizi wa data binafsi za wateja. Kulingana na kamishina wa data Immaculate Kassait, nikinukuu, kufikia Septemba 30 mwaka 2022, ofisi ya ODPC imepokea malalamishi 1030 kutoka kwa Wakenya wakidai data zao zinatumiwa visivyo. Hata hivyo, malalamishi 555 yamepewa uzito zaidi, kwani mengi yanahusu kampuni zinazotoa mikopo.
Nataka pesa na mimi hakunikopesha mimi. Sasa mimi nilisikia vibaya sana, badala ya kwenda kumdai yule ambaye amemkopesha akaanza kunidai mimi.
Sasa hiyo mambo ya kutishatisha watu, heri wakuja walete hiyo Hustler Fund ndio tuweze kukopa mkopo huko.
Kwa mujibu wa afisi hiyo ya kuhakikisha data za siri hazijadukuliwa, mashirika ya kutoa mikopo yamepatiwa makataa ya hadi tarehe 18 mwezi huu kuwasilisha majibu.
You will find that they contract third parties to collect for them, especially the old files. And with that, what the third party does, because they are not regulated, they will be able to take advantage and use the data for more engagements rather than the initial.
Iwapo mashirika haya ya kutoa mikopo yatapatikana na hatia, yatapokonywa leseni.
It is illegal, and as we are saying, they need to be shut down. Probably we don't need them to be shut down. We need just frameworks to see that the consent of the subject has been delivered.
Uko na shida mahali umetumia pesa yako ya kutumia, unakuta imeliwa yote na Fuliza, huwezi kwa mahali umeshikika tayari, si unaona? Hiyo ni mbaya, hata wangeitoa tu watu wache huru, watu wa enjoy.
Mariam Jahid, K24.